I'ma go downtown for ya. Call you king, put the crown on ya. And baby, take your time with me. Let's flow like river Nile. Excess millionaires, your girl will be parting with you.
Moja ya nyimbo ambayo watu wengi walikuwa wakisubiri kwa hamu sana, nyimbo ambayo Diamond aliweza kusema kwamba tarehe 14 ataweza kuiachia, lakini ilipofika tarehe 14 nyimbo hiyo haikuweza kuachiwa na watu wakawa na maneno mengi, wengine wakaanza kutukana kwenye mitandao ya kijamii kwamba kwa nini wanatudanganya, kwa nini hiyo nyimbo isitoke. Ni nyimbo ambayo Diamond ameimba na mpenzi wake Tanasha Donna. Ni nyimbo ambayo watu wengi walikuwa wakisubiri kwa hamu, na nyimbo hiyo ndipo siku ya leo imeweza kutoka. Sasa kuna vitu ambavyo nyimbo hiyo vimeibua. Cha kwanza ni kwamba nyimbo hiyo tangia imeachiwa iko trend namba 1. Lakini pia ni moja ya nyimbo ambazo zimeweka historia nyingine kwa sababu tangia imeachiwa hadi sasa hivi na masaa 7 na ina viewers jumla 500,000, na nyimbo ambayo kwa mara ya kwanza tumeona nyimbo ambayo imeweza kuachiwa alafu ndani ya masaa 7 iko trendi namba 1. Watu wengi wamekuwa wakiongea wakisema kwamba Diamond ni moja ya wasanii ambao wana fan base kubwa. Lakini pia uwezo ambao ameweza kuonyesha mpenzi wake ambaye ni Tanasha Donna ni moja ya nyimbo ambazo watu wengi wamesifia uwezo wa Tanasha Donna. Yaani kwamba Tanasha ameweza kuachia nyimbo kadhaa ambazo ameweza kuachia hapo nyuma, lakini watu walikuwa hawamuelewi kabisa, na moja ya watu ambao walikuwa wakisema kwamba Tanasha hajui kuimba ni wambea wa Instagram, walikuwa wakisema kwamba Tanasha Donna bwana aache kuimba kwa sababu anaonekana kabisa hajui kuimba, na watu wakaanza kumshauri kwamba kama vipi aweze kufanya vitu vingine tu. Kuna kazi nyingi, kuna biashara nyingi ambazo anaweza kazifanya kuliko kupoteza muda wake kwenye mziki, kwa sababu ameonekana ni mtu ambaye hajui kabisa kuimba. Lakini hii nyimbo ambayo imeweza kutoka leo ambayo amemshirikisha Diamond ni moja nyimbo ambayo watu wengi wamemsifia Tanasha Donna kwamba kweli kumbe Tanasha Donna ana kipaji, ndio maana amekuwa akisapotiwa na Diamond. Lakini kitu ambacho kimeshangaza wengi ni namna ambavyo Diamond ameweza kuifanya video hiyo kuwa ni mzuri zaidi, kwa sababu ukimwangalia Tanasha design kama amepoa sana kwenye hiyo nyimbo, kwenye video yake amepoa sana, lakini Diamond amejaribu kumchangamsha na nyimbo imekuwa ni moja ya nyimbo ambazo sasa hivi zimekuwa zikifanya vizuri. Lakini pia ukizungumzia kwenye nyimbo hiyo kuna vitu vingi ambavyo nimeweza kuviona, na ukiangalia jinsi ambavyo watu walikuwa wakisubiri kwa hamu na jinsi ambavyo imekuja kutoka ni vitu tofauti kabisa, na hivyo unaweza kusema kwamba labda kuna nyimbo nyingine tofauti na hii ambayo imeweza kuachiwa, kwa sababu nyimbo ile aliweza kushutia kule Zanzibar. Lakini kwenye nyimbo ya Gere ambayo wameweza kutoa Tanasha na Diamond hakuna location ambayo inaonyesha mahadhi ama mazingira ya kule Zanzibar. So watu wamekuwa wakiamini kwamba kuna nyimbo nyingine ambayo ipo tofauti na hii ambayo wameweza kuiachia. Lakini pia hii nyimbo ambayo imeweza kuachiwa imezidi kuweka historia mpya ya muziki wa Diamond, sababu mara ya mwisho Diamond aliweza kuvunja rekodi kwa nyimbo yake ya Hallelujah ambayo iliweza kufikisha viewers milioni 1 kwa masaa 15. Hii ambayo ameweza kuitoa sasa hivi hatujafahamu itakuwa na viewers milioni 1 kwa wakati gani, kwa sababu hadi sasa hivi ina masaa 7 lakini ina viewers 500,000. Kwa hiyo unaweza kupiga hesabu jinsi gani ambavyo inazidi kutembea kwa haraka. Lakini mashabiki wa muziki ambao wameweza kuiona hiyo nyimbo na video wameanza kusema kwamba nyimbo hiyo itakuwa ikimsapoti ama ikimpeleka mbele zaidi msanii Tanasha Donna ambaye ni mpenzi wa Diamond, kwa sababu hapa katikati ameachia nyimbo kadhaa ambazo zimefanya vizuri, lakini kumekuwa na comment nyingi ambazo zinasema kwamba Tanasha Donna bwana hajui kuimba. Lakini hii nyimbo ambayo ina trend sasa hivi, nyimbo ya Gere ambayo Tanasha Donna ameimba na Diamond, ni moja nyimbo ambazo Diamond amejaribu kumtengeneza Tanasha Donna, na ukisikiliza, tuongee tu ukweli ni kwamba Tanasha Donna na Diamond, mtu ambaye ameimba vizuri ni Tanasha Donna. Ameimba vizuri, amekaa na ameimba na melody nzuri, lakini pia jinsi ambavyo ameweza kuandika ile mistari, of course hatujui kwamba ameandikiwa ama ameandika mwenyewe, lakini moja interview ambayo niliweza kufanikiwa kuiona ni interview ya producer Liza kutoka pale Wasafi. Anasema kwamba Tanasha Donna bwana anaandika kupitia mkono wake kabisa, yani hakuna mtu ambaye anamwandikia. Lakini kwenye hii nyimbo ya Gere hatujafahamu ni nani ambaye alihusika masuala mazima ya kumwandikia ama kuandika nyimbo hiyo. Labda Diamond alikuwa ametoa msaada kwa mpenzi wake swala zima la kuandika ama vipi, lakini Diamond ameonyesha ushirikiano na mpenzi wake na jinsi ambavyo ameimba ni nyimbo fulani hivi mzuri, lakini pia.
Tanasha Donna ameonyesha ule uwezo wake wote kwamba kama aliweza kukamia hivi kwamba hii nyimbo nataka nionyeshe Watanzania kwamba mimi nimeamua kuimba, sio kama tu nimevamia hii tasnia ya uimbaji ama vipi, kwamba nilikuwa mtangazaji alafu nimeacha nimekuja kuvamia fani ambayo hainihusu kabisa. So Tanasha Donna ameonyesha uwezo mkubwa. Kila mtu sasa hivi amekuwa akitamani kuona nyimbo nyingine ya Tanasha na Diamond, kwa sababu imekuwa ni kolabo ya kibabe, imekuwa kolabo ambayo watu wengi walikuwa wakisubiri kwamba inakuwaje kwamba Tanasha Donna na mpenzi wake Diamond ama mpenzi wa Diamond anakuwa akiimba naye, na hii tunaona ni mara ya kwanza kabisa kwa msanii Diamond kushirikiana kwenye nyimbo moja na mpenzi wake ambaye ameweza kuzaa naye. Na tunafahamu kabisa kwamba Tanasha Donna sasa hivi ana mtoto mmoja na Diamond, mtoto ambaye anafahamika kama Naseeb Junior. Kupitia nyimbo hii ambayo pia imetoka siku ya leo, watu na mashabiki wameanza kusema kwamba Tanasha Donna na Hamisa Mobetto ni yupi ambaye anajua kuimba kati ya Tanasha na bimdada Hamisa Mobetto. Watu wengi wamejaribu kupeleka kura zao kwa bimdada Tanasha Donna kupitia nyimbo hii ambayo imeweza kuachiwa leo kwamba Tanasha Donna anajua kuimba kuliko Hamisa Mobetto. Je, kwa upande wako pia utaniachia comment uniambie kwamba je, unahisi kwamba Tanasha Donna na Hamisa Mobetto ni yupi ambaye anajua kuimba? Kwa sababu nyimbo za Tanasha Donna tumeziona before ya hii hapa ambayo imeweza kuachiwa, lakini pia nyimbo ambazo ameimba Hamisa Mobetto pia tumeziona. So ni watu ambao sasa hivi wameamua kuwa serious na muziki. Hatujafahamu ni nini ambacho kimewafanya waweze kuimba, lakini kwa upande wa Tanasha Donna, yeye alikuwa mtangazaji kule Kenya, lakini taarifa ambazo zilikuwa zikivuja ni kwamba baada ya kuingia na kwenye mahusiano na Diamond kazi ikavunjika, kwamba kule wakamsimamisha kazi na akaamua kuhamia kabisa Tanzania. Sasa hivi anaimba. So ni msanii ambaye sasa hivi anakuja vizuri, lakini watu wamejaribu kumlinganisha na Hamisa Mobetto. Kwa upande wako utaniachia comment uniambie kwa hiki ambacho watu wengi sasa hivi huko Instagram wamekuwa wakizungumza kwamba Tanasha Donna na Hamisa Mobetto ni nani ambaye anafaa aiachie hii sanaa, kwamba aachane na kuimba aende kufanya vitu vingine. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section uniambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia gusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na gusa button yenye alama ya kengele ili uweze kupata update pindi ambapo takuwa tumekuwekea.